Shirika la Chakula Duniani kwa kuendelea kutushika mkono katika kuhakikisha wanaimarisha siha za Wazanzibari. Sambamba na hilo, naomba nitoe nasaha na ushauri Wizara hii ya Kilimo kushirikiana vyema na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanapata lishe bora, lakini vile vile tunafikia kuwa ni wananchi ama Wanazanzibari ambao tuko tayari kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kutokana na afya zetu njema.
Zinazozalisha eneo dogo lizalishe malisho kwa wingi. Pia changamoto kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, inayowakabili wafugaji wetu kwenye uzalishaji huu wa maziwa ni soko la uhakika, hususani hapa Pemba. Na ndio maana shirika la FAO likaona bora lifanye kama hii kampeni hii, kwa sababu inaonekana wanafunzi au jamii wanapenda sana kunywa soda badala ya kunywa maziwa, na kama mtaalamu wetu wa lishe alivyokuwa ametueleza hapa, maziwa yana faida nyingi. Sambamba na hiyo, ili kuboresha maziwa yetu, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kama nilivyotaja mwanzo, IFAD, Haifa na FAO wameanzisha vituo vya kukusanyia maziwa vitano, Unguja viko vitatu na hapa viko viwili, ili tupate maziwa safi na salama.
Namba moja ambayo tunautoa katika Wizara ya Afya ni kuhakikisha mama mjamzito anapokuwa kwenye kipindi cha ujauzito basi anatumia maziwa ili kujenga afya yake, lakini mtoto ambaye anajifungua basi ampatie maziwa yake yeye mwenyewe mama kwa muda wa miezi 6, ikiwa ni kirutubisho muhimu ambacho kinajenga kinga ya mwili ya mtoto. Utamaduni wa kuwapa watoto maji katika miezi 6 tunaukataza. Watumie maziwa ya mama na baadaye waendelee kutumia virutubisho vingine ambavyo vitawajenga kiakili na kimwili ili waweze kutokana na kwenda kwenye udumavu wa kimwili, lakini na kupata zile kesi za upungufu wa damu wakiwa watoto.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.